Yaani ukiachana kwamba ni pigo kwa wananchi baada ya Paul Makonda kuweza kufanyiwa kitendo ambacho watu wengi sana wameendelea kujiuliza ni nani ambaye ameweza kuhusika, lakini bila shaka masikini Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, ameweza kutufanya wananchi wengi tena wa taifa letu la Tanzania kuweza kuwa katika huzuni kubwa, yaani kutokana na ushawishi mkubwa alionao na ile mipango madhubuti ambayo alikuwa nayo katika taifa letu la Tanzania, lakini katika maandalizi makubwa ya uchaguzi, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, kwa kipindi ambacho kulikuwa na ile sehemu kubwa sana ya siasa kuweza kuchangamka, kipindi ambacho Paul Makonda alipokuwa anamalizia katibu uenezi wa chama cha CCM, bila shaka alikuwa akisafiri kwenda katika sehemu tofauti tofauti za mikoa mbalimbali, na kulikuwa na ushindani mkubwa sana wa hoja, na alikuwa akijaribu kusikiliza kero za wananchi kwa sehemu tofauti tofauti. Bila shaka pale ukaiona nguvu ya Paul Makonda ya ushawishi. Hakuna ambaye alikuwa anategemea kuweza kuona kabisa Paul Makonda, yani akiwa kama katibu tu mwenezi wa chama cha CCM, je, ushawishi wake ulikuwa unaona vipi? Yani la hasha, hakuna ambaye asilikumbuka hilo. Yani watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kuweza kumsanifu na kuweza kumpinga tu bure Paul Makonda, lakini kwa wadhifa alionao na ushawishi mkubwa alionao katika taifa letu la Tanzania, inatosha kusema kwamba anaendelea kukumbukwa na kuweza kuhitajika sana na wananchi katika hichi kipindi ambacho ni kigumu sana cha hali yake ya afya, ambayo watu wengi sana wanaendelea kumwombea ili mradi aweze kurejea katika majukumu yake ya kikawaida ya kuendelea kulihudumia taifa la Tanzania. Hivyo tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.